Kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. Askari wanawake jeshi la magereza Ukonga jijini Dar es Salaam wameamua kuadhimisha siku hii kiutofauti kwa kuwatembelea watoto wenye hitaji maalum katika kituo cha Tankids Home kilichopo Ukonga na kuwapa mahitaji maalum ya kila siku. Halima Athumani Msomai ni mrakibu wa magereza Chuo cha Taaluma Urekebishaji Tanzania TCTA, amesema wameamua kusherehekea na watoto hao yatima, lengo ni kuwaweka katika faraja.
Siku hii ya leo tumeamua kuisherekea kwa kutembelea kituo cha kulelea watoto yatima Gongo la Mboto. Tumeamua kusherehekea nao kwa sababu kuwaweka katika faraja, kuelewa kwamba jamii iko pamoja na wao, tutambue shida zao, tutatue baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili na kuwaweka huru wasijione kwamba kwa kuwa katika mazingira hayo kwamba jamii haiwaelewi.
Aidha, mkaguzi msaidizi wa magereza Emiliana Kwamanga Charles ameongezea kuwa siku hiyo wanaisherehekea wakiwa kama wanawake wameweza kuungana na kufanya jambo hilo kwa ajili ya kuwafariji watoto na wao wajihisi ni sehemu ya jamii.
Nikiwa kama mwanamke ambaye ni mama na tukiwa katika umoja wetu wa askari wanawake magereza wa chuo Ukonga, tumeweza kuungana na kuamua kufanya jambo hili siku ya leo kwa ajili ya kuwafariji watoto ambao wana mahitaji maalum. Na kwa uchache wetu tumeweza kutembelea kituo cha Tankids Coming Home ambacho kinawalea watoto 35 ambao ni walioko katika kituo hicho wenye mahitaji maalum na wanasoma katika shule mbalimbali wakianzia na umri wa miaka 8 mpaka 22. Pamoja na hayo, tulipenda kushiriki hata chakula nao, ila kwa uchache wetu na kile kidogo tulichokiandaa tulichokiwakilisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yao na tunazidi kuwaombea.
Charles Peter Wambura ni katibu wa kituo cha Tankids Come Home na Nora Jaberi ni kiongozi wa watoto katika kituo hichi. Wanalipi la kusema?
Tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo wakina mama wa jeshi la maofisa wa jeshi la magereza pamoja na wanajeshi wakina mama askari wamekuja kututembelea katika taasisi yetu hii, ikiwa ni maalum kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya kina mama duniani. Lakini kwa heshima ambao wameionyesha kutembelea kituo hiki, sisi tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo yamewasababisha wameweza kufika mahali hapa.
Napenda kushukuru kwa ajili ya siku ya leo ya tarehe 8 ambapo wamama wa chuo cha magereza wamekuja kututembelea. Tunashukuru kwa ajili ya moyo wao wa upendo, wangeweza kufanya mambo mbalimbali, lakini wakaona watoe muda wao kuja kufurahi na sisi. Mungu awabariki na azidishie. Pia tunawakaribisha wengine ambao wenye moyo wa upendo kama wakina mama wa magereza waje kututembelea katika kituo chetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Samwel Swai. Hii ni Daily News Digital.